Huyu hapa anaitwa Aaliyah, mfanyakazi wa Diamond Platnumz, lakini ni mwanamke pia ambaye amekuwa akihusishwa kudeti na bosi wake huyu hapa ambaye anaitwa Diamond Platnumz. Sasa miongoni mwa story ambayo huenda leo itakushangaza pia ni namna ambavyo tumeweza kupewa hizi taarifa juu ya mahusiano ambayo yapo kati ya Aaliyah pamoja na Esma ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz. In short, unaweza ukasema alikuwa wifi yake huyu hapa, but hatujui mpaka leo kama wifi umekufa au bado upo. Na tunajiuliza tena kwa mara nyingine kwamba inawezekana Aaliyah bwana safari yake ya kuwepo Wasafi ikaendelea kubaki au ikazimwa. Kama unavyofahamu pia mahusiano bwana ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinapelekea kuvuruga kazi. That's why pia watu wengi wamekuwa wakimshauri sana Zuchu kwamba kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho makini bidada ni kazi na mapenzi. Yani itafikia time maybe Zuchu amezinguana na Diamond Platnumz, basi hata kazi anaweza akaanza kuvurunda tena, asifanye vile ambavyo tunaona sasa hivi yuko na ule moto pale. That's why nimekusogezea hii story. Kuna story ambayo iko hapa kati ya Aaliyah pamoja na Esma ambaye mwanzo wengi mnafahamu ndiye alikuwa shosti yake mkubwa. Hata kwenye zile sherehe ambazo zilikuwa zinafanyika nyumbani kwa Mama Dangote pale, ulikuwa unamuona mara nyingi sana Aaliyah anakuwepo pale, na hii ndio sababu ilipelekea watu wengi kusema familia ya Diamond Platnumz wanamtaka sana Aaliyah, hawamtaki Zuchu kabisa. Ehe, ni Esma pia alikuwa ameweza kusababisha. Na baadaye alipohojiwa Esma, I think imepita kama miezi miwili nyuma, alisema kwamba ukaribu wake yeye na Aaliyah si kwamba eti kwa sababu ni wifi yake au kwa sababu ana chuki na Zuchu au what, lakini ni kwa sababu Aaliyah ni jirani yake, yani nyumba hii na hii zimepakana. Yani mara nyingi Esma anaweza kwenda kwa Aaliyah ama Aaliyah anaweza kwenda kwa Esma Platnumz. Sasa hii hapa ilipelekea wataalamu wa mambo, wazee wa kufikinyua, wazee wa fikinyo fikinyo, unafahamu ndugu zetu akina Juma Lokole, watu wenye vitu vyao, kuanza kufuatilia sasa kwamba hivi Esma na Aaliyah kwa nini wana ukaribu kiasi hiki. Kwa bahati mbaya imekuwa hivyo kwa siku nyingi tu za hapa nyuma. Mi huwa namsikitikia sana huyu hapa bidada Aaliyah, kama kweli amewaipita na Chibu, and hizi ndo situation ambazo anapitia sasa hivi. Unajua mapenzi bwana anaumiza sana. Hizi ni stress ambazo unaweza kujicontrol, lakini wapi, baadaye mnasikia dada wa watu mara kaanza kutumia madawa, maunga na vitu kama hizo hapo kwa sababu ya stress. Sasa hivi taarifa ambayo ipo ni kufahamishe tu ni kwamba Aaliyah na Esma sasa hivi wamegeuka mbogo. Yani Aaliyah hapigi story yoyote na Esma wala Esma hapigi story yoyote na Aaliyah. Sababu ni nini? Jamani, bongo hapa. Najua kisa kwamba hawa kati ya Zuchu na Aaliyah ni wanawake ambao wamekuwa wakimpambania sana Diamond Platnumz kuwa naye karibu na ni wafanyakazi wake wote. Zuchu ni mfanyakazi wa Chibu, lakini Aaliyah pia ni mfanyakazi wa Chibu Dangote Diamond Platnumz. Sasa wifi yao ni mmoja, Esma, ambaye amekuwa akiitwa Yuda mara nyingi tu. Kuna time alisema sitaki kabisa kuwa na ukaribu na mahusiano yoyote ya kaka yangu kwa sababu mnaniita Mayuda, majina mnaonipa mimi nimeyachoka. Na sio kesi bwana. Unajua Esma bwana, dadangu, mimi nikufahamishe tu, usipanic. Yani ukisha kuwa wifi hauwezi kabisa kukwepa neno mnafiki, kwa sababu lazima ung'ate na kupriza. Huwezi kutoa siri eti mama hakupendi wewe wifi, au kuna brother bwana anakusnitch na vitu kama hizo, utasifia tu hivyo. Yani wewe kila wifi wifi kweli. Mimi najua Esma ana wifi yake ambaye anamwaminia sana mpaka leo, anatamani huyu angekuwepo kwenye maisha yake au Wema. Mimi nawaza kwa sauti bwana. Sasa taarifa ambazo ziko mpaka sasa hivi ni kwamba Aaliyah pamoja na Esma hawapigi tena story. Yani sasa hivi ni pisha ni kupishe. Unajua zile hizi ni vitu ambazo ziko lili kabisa, yani kwa sababu wataalamu wa vitu tayari wameweza kuchunguza mara kama ngapi tano hivi Esma anakutana na Aaliyah, wanakwepana, hawasalimiani hata wakikutana face to face. Mara mwisho wanaambiwa wamekutana Wasafi pale, hawajaweza kusalimiana. Aaliyah ameshuka kwenye gari na Esma, lakini kila mtu akapita njia yake, hata kutabasamu zile imekuwa hakuna. Tatizo ni nini? Wataalamu wa mambo wanajua kwamba kuna vitu ambavyo haviko poa huku chini. Ni kama kuna vitu ambavyo familia ya Chibu ilimwahidi Aaliyah, lakini sasa hivi vinaenda tofauti. Nafikiri unakumbuka kwamba juzi kati kusogezea story ambayo watu wanasema kwamba bibi mkubwa mamake na Diamond Platnumz alimwahidi Aaliyah kwamba awe mpole kwa sababu familia inamhitaji na inampenda, Diamond atamuoa as soon as possible. Lakini Aaliyah ameweza kutizama akagundua kwamba hawa wanacheza na time yangu hawa. Mbona wanamkubali sana Zuchu sasa hivi? Alafu Zuchu ndo amekuwa karibu na Chibu, Zuchu ndo anatoa mazawadi na vitu kama hizo hapo, na Diamond mwenyewe anaonekana anamkubali bidada Zuchu. Na Zuchu amekuja Kuanza kufanya kazi na Chibu wakati Aaliyah tayari ameshaanza. Na unajua pia Chibu bwana ana kaugonjwa kake huyu bro. Yeye akionaga kitu kizuri mbele inabidi akitawanye kwanza, alafu ndo maisha yaweze kwenda. Kwa hiyo iko namna hapa. Aaliyah inabidi uwe mpole dada, kazi bado unahitaji najua na ni nzuri pia, hiyo ndio inaendesha maisha yako. Kwa hiyo kuna viko vitu ambavyo inabidi uvipotezee tu, usimind. Aaliyah ndo mtangazaji wa kwanza nadhani kupewa crown pale Wasafi. Watu wanasema Diamond hakumpa gari eti kama mfanyakazi ambaye amefanya kazi vizuri tu. Yeye alimpa kwa sababu ni bebe pia. Endelea kuitizama TV yako ya Hot Chamber. Kazini wako mimi ni Samba. Tusiulizane sana eti umetoa wapi hizi hapa. Endelea kuwa karibu na TV yako ya Hot Chamber, tuko na mambo kibao kukufahamisha. Just enjoy your weekend.